Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijuni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimuni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkiri wan nafwa wal intifaa wal ifadata wal istifada. Ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafa'ana Allahu bihima amin. Tunaendelea na ilmu al-fiqhi, kitabu Fat-Hul Karib, Hapo kitabu la Aimani wa Nudhuri, Kitabu la Aimani wa Nudhuri, kitabu cha yamini na nadhiri. Aiman ni jamu yamin, wa nudhur ni jamu nadhiri. Sawa. Al-aiman bifatihi la hamza jamu yamin, aiman kwa fataa ya hamza ni jamu ya yamin, ni ismu jamu ya yamin, Wa asluha lughatan, na asili yake kilugha, alyadu lyumna ni mkono wa kuume, ni mkono wa kuume. Thumma utliqat, kisha likatalikiwa jina hilo alal halfi, juu ya kiapo, Thumma utlikat, kisha likatalikiwa likatumiwa alal halfi, juu ya kiapo. Wa sharia, na kisheria, tahqiquma ni kuthibitisha mali la ambalo yahtamilu lmukhalafa, linawezekana kulipinga au kuhitalifiana, au taukiduhu, au kulikokoteza, bidhikri ismillahi taala, kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Sawa. Wa sharia, na kisheria, usicheze hapo bwana. Tahakikuma ni kuthibitisha lile ambalo yahtamilu almukhalafa, linahitamil, linawezekana kutofautiana, au taakiduhu, au kulikokoteza, bidhikrillah, bidhikri ismillahi taala, kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu alakuwa ametukuka, Au sifati min sifati dhatihi, au kutaja sifa miongoni mwa sifa za dhati zake, Wanudhur jamu nadhiri, nudhur ni jamu ya nadhiri nayo. Wasayati maanahu fil fasli ba'dahu, na atakuja maana yake katika fasli inayokuja baada yake, Tunaendelea na yamini. La yanakidu yamin, haitafungamana yamini illa billahi taala, haifungamani yamini ila kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ai bidhatihi, kwa dhati yake, kakauli lhalif, kama kauli ya mwenye kuapa, wallahi, au bismi min asmaihi, au kutaja jina miongoni mwa majina yake, almukhtasatu, yenye kuhusika kwayo, bihi, anahusika kwayo majina hayo na ye Mwenyezi Mungu, allati la tustamalu, majina ambayo hayatumiwi fi ghairihi, katika isiokuwa jina la Mungu, Au ismin, au kutaja jina min asmaihi almukhtaswa, majina yenye kuhusika bihi na yeye Mwenyezi Mungu, allati, majina ambayo la tustamalu, hayatumiwi fi ghairihi, katika kitu chingine, kakhalikil khalqi, mwenye kuumba viumbe, au sifa, au kataja sifa min sifati dhatihi, miongoni mwa sifa ya dhati yake Mungu, alqaimatu bihi, sifa ambazo zinasimama na Mwenyezi Mungu, kailmihi, kama ilmu yake, wa kudratihi, na uweza wake. Sawa. Wadhabitul halif, na kaida na au dhibiti ya mwenye kuapa ni kullu mukallafi, ni kila mwenye ukalifa na sheria, mukhtar, mwenye kuhitari, natiku, mwenye kutamka, kasidu lilyamin, mwenye kukusudia kiapo. Umeelewa? Wadhabitul halif, dhibiti ya mwenye kuapa, kullu mukallafi, ni kila mwenye ukalifa na sheria, mukhtari, mwenye khitari, kuhitari, natiku, mwenye kutamka, sawa, kasidu lilyamin, mwenye kukusudia kiapo, sio kwamba hajapia tu.
Waman halafa bisadaqatin, na mwenye kuapa kutoa sadaka, bisadakati malihi, kutoa sadaka ya mali yake, kakauli, kama kusema kwake, kakaulihi, kama kusema kwake, lillahi alayya, ana Mwenyezi Mungu juu yangu mimi, ana atasadaka mimali, kutoa sadaka na mali yangu. Lillahi alayya, ana Mwenyezi Mungu juu yangu, ana atasadaka bimali, kutoa sadaka kwa mali yangu. Wayuabaru an hadha alyamin, huelezewa pia kwa yamini hiyo, taratan biyaminu lajaji wal ghadab, inaitwa dhamini ya ugomvi au yamini ya ghadhabu. Yaminu lajaji, yamini ya ugomvi ya husuma, au ghadhab, au ya ghadhabu. Wataratan binadhiru lajaji, yaitwa nadhiru lajaji, umeelewa, wal ghadhabi. Yote ni majina yake, ndo hayo hayo tu. Ail fahuwa ail halifu au nadhir, mwenye kuapa au mwenye kuweka nadhiri ni mukhayyarun, ni mwenye kuhiyarishwa, baina alwafai bima halafa, kati ya kutekeleza kile ambacho amekiapa alaihi, waltazamahu, na akajilazimisha kwacho, binadhiri, kwa kuweka nadhiri. Fahuwa alhalifu, mwenye kuapa, au nadhiri, au mwenye kuweka nadhiri, mukhayyaru, ni mwenye kuhiyarishwa, baina alwafai bima, kati ya kutekeleza kile ambacho halafa alaihi, amekiapia, waltazamahu, na amejilazimisha kwacho, binadhiri, kwa kuweka nadhiri. Mina swadakati, nako ni kutoa sadaka, bimali, kwa mali yake, sawa. Au kafarati yamin, au kufanya kafara la yamini, au kafarati yamin, au kafara la yamini, fil adhhar, tunapo na kauli adhhari. Wa fi kauli yalzamuhu kafaratu yamini, itamlazimu kafara ya yamini. Wa fi kauli yalzamuhu alwafa'u bimaltazamahu, itamlazimu kutekeleza kulipa kile ambacho alijilazimisha. Sawa. Wala shay'a fi lahawi yamin, wala hapana kitu chochote katika puo la yamini. Wala shay'a, hapana kitu chochote fi lahawi yamin, katika puo la yamini. Wafasara, amefasiri bima sabaka, kwa aliyotangulia, bima sabaka lisanuhu, kwa ambao umetangulia ulimi wake, ila lafdhi yamin, kwenye tamko la yamini. Wala shay'a fi lahawi yamin, wala hapana kitu katika puo la yamini. Wafasara, amefasiri musanifu bimani, kile ambacho sabaka lisanuhu, umetangulia ulimi wake, ila lafdhi yamin, kwenye tamko la yamini, min ghairi an yaksidaha, lakini pasi na kukusudia yamini. Mwanaelewa? Lakini kakaulihi fi hali ghadhabihi au ghalabatihi au ajalati, kama kusema kwake katika hali ya ghadhabu, kuadhibika kwake, au ghalabatihi, au kushindwa kwake na jambo, au ajalati, au haraka haraka wake wa jambo. Asema la wallahi maratan, akasema mara moja, sawa. Wayali, ikafuata wallahi maratan fi waktin akhar, wakati mwingine. Vyote hivyo. Waman halafa, na mwenye kuapa, ala yafala shay'a, kuwa hatafanya kitu, lakini fafala ghairuhu, akafanya mtu mwingine, lam yahnath, hatovunja kiapo chake. Waman halafa ala yafala shay'a, na mwenye kuapa kwamba hatafanya kitu, kabai abidi, kama kumuuza mtumwa wake, alafu amara ghairahu, akamwamrisha mtu mwingine, bifiilihi, atende kitendo kile, fafaalahu, huyo mwingine akamuuza kweli huyo mtumwa wake, biamba abida alhalif, kwa kumuuza mtumwa yule mwenye kuapa. Mwanaelewa? Lakini lam yahnath, huyu mwenye kuapa hajavunja kiapo chake, kiko pale pale. Dhalika alhalif, huo mwenye kuapa bifili ghairihi, kwa kutendwa alikokutenda yule mtu mwingine. Ila an yurida alhalif, ila akitaka akikusudia mwenye kuapa, annahu la yafalu huwa wala ghairuhu, kwamba hatafanya yeye wala hatofanya mtu mwingine, sitafanya mimi wala sitawakilisha mtu. Mwanaelewa? Fayahanathu, hapo sasa atavunja yamini bifili maamurihi, kwa kutenda kile ambacho ni maamuri alichokiamrisha yeye. Ama lau halafa, ama lau aliapa, ala yankiha, kwamba sitooa, fawakala ghairahu, akamwakilisha mtu mwingine, fi nikahi, katika ndoa, Fa innahu yahnath bifili wakilihi lahu, kwa kufanya yule wakili wake kumfanyia yeye fi nikahi. Maana sasa ndo umeoa, maana umemwakilisha wewe yule, manaelewa. Lakini ama lau halafa, ama lau aliapa ala yankiha, kwamba hatooa, alafu chimbu fawakala ghairahu, akamwakilisha mtu mwingine fi nikahi, katika huko kuoa, fainahu yanathu, itakuwa kavunja huyu bifili wakilihi, kwa kutenda ndo, nini wakili wake lahu, kumtendea yeye fi nikahi, katika ile ndo alosema hatooa. Mbona umewakilisha mtu? Mwanaelewa. Lakini waman halafa ala fili amrain, na mwenye kuapa juu ya kutenda mambo mawili, kakaulihi wallahi la albasu hadhaini thaubaini, sitavaa nguo mbili hizi, sitavaa nguo mbili hizi. Alafu fafala ailabisa ahadahum, akavaa moja yao pia, lam yahnathi, hatovunja kiapo. Failabisahuma ma au murataba, akizivaa zote pamoja, au kwa hii ikaja hii kwa taratibu, sawa, hanatha, ndo umevunja kiapo hivyo, ndo zote umezivaa. Fa in kala la albasu hadha wala hadha hanatha bi ahdihima, akisema sivai hii wala hii, sawa, mwanaelewa. Lakini hiyo hanatha bi ahdihima, atavunja kwa moja yao, sawa. Wala tanhalu biyaminihi bali idha faala al-akhar hanatha aidha. Wala tanhalu, wala hatofungamanika biyaminihi, wala tanhalu yaminahu, ndio haitafungamanika, haitafunguka yamini yake, bali idha faala al-akhar, atakapofanya mtu mwingine, hanatha aidha, atavunja vile vile. Wa kafaratul yamin, na kafara la yamini, huyo aliyeapa sasa atakavunja atakiwa atoe kafara. Kafara yake ni nini? Wa kafaratul yamin, na kafara la yamin, wal halifu, ni la yule mwenye kuapa, idha hanatha, pale atakapovunja, ni mughayyarun fiha, kafara la yamin ni mukhayyarun fiha, lenye kuhiarishwa ndani yake. Anahiarishwa huyo halifu, huyo aliyeapa anahiarishwa katika hilo kafara. Baina thalathat ashya, anahiarishwa kati ya vitu vitatu. Ahaduha, moja yao, itiku raqaba mu'mina, ni kuacha huru shingo ya muumini, umwache huru mtumwa mmoja, sawa. Salima min aibin yakhillu, sawa, biamalin au kasabi. Awe amesalimika mtumwa huyo na aibu, aibu yenye kuharibu kazi au yenye kuharibu chumo. Itiku rakabati mu'mina, ni kuacha huru shingo ya muumini, salima, mwenye kusalimika, mina aibi, na aibu, yakhillu biamali au kasbi, inayoharibu kazi au inaharibu chumo, hiyo aibu. Wathaniha madhkuru fi kauli au it'amu asharati masakin, au kuwalisha maskini 10, au it'amu asharata masakin, au kuwalisha maskini 10. Kullu miskini muda, kila maskini moja kibaba, airitilan wa thulutha mina habi min ghalibi kuti baladil mukaffir, kutokana na chakula kilichoshinda mjini kwa yule mwenye kutoa kafara. Au ratilan wa thulutha min habi, kutokana na tumba tumba, min ghalibi, kwa chakula kilichozoeleka, kuti baladil mukafiri, kwa chakula cha mji wa ule mwenye kutoa kafara. Kama ni Moshi kule Rombo ni ndizi, tapigwa ndizi mbichi pale, si ndio? Na utumbo wa ng'ombe. Subhanallah. Usisogee karibu hapo kama watoka Tanga. Wala yujiziu, wala itosheza fihi ghairul habi, isokuwa tumba tumba. Asa Rombo haitakuwa zifai, maana ukatokea tumba tumba. Min tamrin wa aqti, miongoni mwa tende ama unga wa maziwa. Wala yujiziu, haitotosheleza ndizi kule Rombo. Ghairul habi, isokuwa tumba tumba, mje kwenye mchele. Min tamri, miongoni mwa tende, wa aqit, na unga wa maziwa. Wa thalithuha madhukurun fi kaulihi au kiswatuhum, au kuwavisha wao. Ayadfa'ul mukafir, atatoa mwenye kutoa kafara. Likulli, atampa kila mmoja, minal masakin, katika maskini, thauban thauba, tupe kanzu nyeupe nyeupe kila mmoja Ijumaa ijayo, na sisi tuwe bwana harusi inshallah. Aishaian yusama kisiwa, kitu kinachoitwa kivazi.
Mima yutadu lubsuhu, katika vitu ambao kumezoeleka kuvaliwa vitu hivyo kama kanzu, maelewa, fulana, kofia, saruni wa hakadha, kakamisi au amama au himar, shali zile, au kisau au mashukashuka yote, maguo makubwa kubwa yote. Wala yakfi hufu wala kufazani, wala itoshelezi hofu wala zitoshelezi soksi mbili. Wala yakfi hofu, aitoshelezi hofu kiatu vile hofu, wala kufazan wala soksi. Wala yushtaratu fil kamisi, wala ishati katika hiyo kanzu, kaunuhu swaliha lilmadfui ilai, iwe inamsilihikia huyo aliyepewa. Hata ukampa ya mwana mchanga atampelekea anaye nyumbani. Fayuzi an yudfa lirajuli thawbu saghir au thawbu mraa, inatosheleza kumpa mtu nguo ya mtoto mdogo au kumpa nguo ya mtoto wa kike, ukampa baibui pia mpelekee mkeo, si limemvaa limemsitiri. Wala ushtatu aidha kaunu lmadfuu jadida, wala ishaiti kwa hiyo nguo iliyotolewa ni jadida, ni mpya. Fajuzu dafuhu malbusa lam tadhhabu quwwatuhu, inajuzu kutoa iliyovaliwa, lakini lam tadhhab quwwatuhu, haijaondoka nguvu yake, haina matundutundu, yavalika, ni kanzu, alhamdulillah. Fa ilam yajidi almukaffiru, aendapo hatopata mukafiru shay'an min thalathati sabika, katika hivi vitatu vilivyotangulia, miongoni mwa vitatu hakupata hata kimoja, aifa alzamuhu siyamu thalathat ayyam, kutamlazimi afunge siku tatu. Wala yajibu tatabuha fil adhhar, wala haipasi hailazimu kufuatana kwao, tuendapo na kauli adhhar, Hata zikitofautiana. Twende tusimame. Faslu fi nudhuri, hii ni faslu katika hukumu za nadhiri. Tulisoma pamoja kichwa chake cha habari, alafu ikatengwa milango miwili. Faslu fi ahkami nudhuri, jamu nadhiri ni jamu ya nadhiri, wa huwa bidhali mujama sakina, kwa dhali yenye kitone tena yenye nini, sakina iliyokuwa na sekna, nadhiri sawa. Wahukia fatua, imepokelewa fataha yake. Wahukia fatuha, imepokelewa fataha yake. Wa maanahu lughatan alwa'du, ni kiaga, bikhairin au shari, ukaaga kheri au shari. Inshallah nikifika salama Dar es Salaam nitanunua pakiti ya koroshi. Wa shara iltizamu kurba, ni kujilazimisha twaa, ghairu lazima, sio lazima, bi asli shari, kwa asili ya sheria. Twaelewana? Kama ikueleweka, maana mimi napenda koroshi. Haya, tuache habari ya koroshi. Naumwa na kichwa jamani, naumwa na kichwa. Inshallah Mwenyezi Mungu endapo ataniponya hii corona nilokuwa nayo hii, basi nitafunga siku moja. Ndio nadhiri hiyo. Mwanaelewa? Lakini wa shara iltizamu kurba ni kujilazimisha twaa, ghairu lazim, twaa ambayo wala si lazim, bi asli shari, kwa asili ya sheria. Wa nadhuru darban, nadhiri ziko namna mbili. Ahaduhuma nadhuru lajaji, ni nadhiri ya ugomvi, bifati awalihi, wa waltamadu fil khusuma, nako ni kuendelea mno katika ugomvi. Walmuradu bihadha nadhiri an yakhruja, ni kutoa mtu makharaja alyamin, kutoa kile kinachotolewa kwenye kiapo, kwenye yamini. Bi an yaksida nadhir, ni kukusudia anadhiru, mwenye kuweka nadhiri, mana nafsihi, kuizuilia nafsi yake, min shay'in, na kitu. Wala yaksudu lkurbata, wala hatokusudia twaa. Sawa. Wafihi kafaratu yamin, pana katika nadhiri kafara la yamini, au maltazamahu, au kile ambacho alikilazimu binadhiri, kwa kuweka nadhiri. Wathani nadhirul mujazat, ni nadhiri ya mujazat, ya kulipa. Wa huwa nauan, iko namna mbili. Ahaduhuma an yuallikahu, ni kuitundika nadhiri hii, an yuallikahu nadhiru, ni kuitundika huyo mwenye kuweka nadhiri, akaitundika nadhiri ala shay'in, juu ya kutenda kitu. Kakaulihi, kama kusema kwake, ibtidaa, mwanzo mwanzo, lillahi alayya saumun au itku, ana Mwenyezi Mungu juu yangu mimi kufunga au kuacha huru, mathalan, ukasema hivyo. Wathani an yuallikahu ala shay'in, ni kuitundika hiyo nadhiri juu ya kitu. Wa ashara lahu almusannif, ameashiria musannif kwa nadhiri zote, bikaulihi wa nadhiru, na hiyo nadhiri yalzamu, atajilazimisha mtu fil mujazat, katika kulipa, ala nadhiri mubahin wa twaa, kitu kilicho mubah na kutwii. Kakaulihi, ama kusema kwake annadhiru, inshafallahu maridhi, akimponya Mwenyezi Mungu mgonjwa wangu. Inshafallahu maridhi wa fi ba'dhi nusahi maradhi, au akiniponya Mwenyezi Mungu maradhi yangu, hii korona yangu. Au inkafaitu sharra adui, akinitekelezea akinitosha Mwenyezi Mungu na shari ya adui yangu isinipate. Inkafaitu, akinitosha Mwenyezi Mungu na shari ya adui, falillahi, basi ana Mwenyezi Mungu ala ya kwangu mimi, an uswale, nina kufunga, nitamlipa Mungu kufunga, au saumu au atasadaq. Sawa. Walzamuhu nadhiru min dhalika, atajalazimisha mwenye kuweka nadhiri mambo matatu yale aliyoyataja, ima kuswali, kutoa sadaka au kufunga, mojawapo aliyolitaja. Ai mimma nadharahu, katika ambao aliyeka nadhiri, min swalatin au saumin au sadaka, ataketeleza ma yakau alaihi lismu, kiasi ambacho litatuka juu yake jina. Kama ni kufunga siku moja, ni kuswali ni rakaa mbili, ndio uchache wa rakaa mbili. Kama ni sadaka ni kiasi chochote utakachotoa, hata kama ni shimia. Mwanaelewa? Lakini Mina swalati, miongoni mwa swala, wakalu harakatan au isomu akaluhu yaumun au sadaka wa hiya akalu shay'in mimma yutamawalu. Wakadha lau nadhara tasadduqu bimali adhim, lau aliyeka nadhiri kutoa sadaka kwa mali kubwa, kama kala alqadhi Abu Tayyib. Thumma saraha almusannifu, kisha swaraha ameweka wazi musannif bimafuhumi kaulihi, kwa mafuhamiwa ya kauli yake sabika iliyotangulia, ala mubahi, juu ya kitu mubahi chenye kuruhusiwa, akaweka wazi fi kauli, wala nadhara nadhira fi maasia, wala hakuna kuweka nadhiri katika kitu maasia. Ai la yanakidu nadhruha, haifungamaniki nadhiri ya maasia hata ukisema. Kakaulihi in kataltu fulan, nikimuua Abdul Karim kwa biashara yetu ya vitunguu, bighairi haki, falillahi alayya kadha, ana Mwenyezi Mungu kwangu mimi kitu fulani. Ha, babangu hamuna waua sasa. Wakaraja bil masia nadhira al makruh, na nadhiri ya makruh pia. Kanadhiri shakhsi saumi dahari, kama kuweka nadhiri mtu kufunga zama zote. Kunani tena? Fadhakidu nadhiruhu, itafungamanika nadhiri yake, lakini wazalmu wafau bi, na kutamlazimu aitekeleze, lakini wala sihu aidha, lakini haitoswihi nadhiru wajib ala alaini, nadhiri ya kilicho wajibu ala alaini, juu ya njia ya aini, sio njia ya kifaya. Ndo maana yake. Kama weka nadhiri uswali swala tano, sasa tokea hapo sio takiwa uswali swala tano. Hamuna tuambie utaswali swala tano, ni zipi mwenzetu hizi? Mwanaelewa? Lakini ama alwajibu ala alkifaya, ama kuweka nadhiri juu ya wajibu kwa njia ya kifaya, hii fa alzamu, itamlazimu. Kama yaktalihi kalamu Raudha, kama inavyohukumilia hivyo maneno ya kitabu Raudha, wa asluha, na asili ya kitabu hicho. Wala yalzamu nadhiru, wala haito lazim nadhir, ai la yanakidu, haifungamaniki ala tariki mubahi, juu ya kuacha lililo mubahi lenye kuruhusiwa. Wala yalzamu nadhiru, wala hailazim nadhiri, ai la yanakidu, haifungamani nadhiri ala tariki mubahi, juu ya kuacha jambo lililo mubaha, au fiilihi, au kulitenda hilo mubaha. Sawa. Fal awwal kakauli la akulu lahma, sitakula nyama. Ha, utakula nyama utakula nini? Wala ashrabu labana wama ashbaha dhalika. Ha? Yote minal mubah, katika yenye kuruhusiwa. Kakauli la albasu kadha, sitavaa kitu fulani. Wathani, ya pili, kitu ambacho hakifai. Na hao akulu kadha wa ashrabu kadha wa albasu kadha. Wa idha halafa, atakapoapa, khalafa ndio atakapopinga, ain nadhirul mubah, nadhiri yenye kuruhusiwa, lazmahu kafaratu yamin, itamlazim kafara la yamini ala raji, tundopo na kauli yenye nguvu. Inda al-Baghawi, mbele za Sheikh al-Baghawi. Watabahu al-Muharrar wa Minhaj, imemfuata yeye kitabu Muharrar na Minhaj. Lakin qadiyatu kalami Raudha wa asliha adamu luzum, ni kukosekana ulazima kuitekeleza hii. Utaiacha tu, twende tuache hapo inshallah jioni.